Famasi, La Famasi, La Famasi, La Famasi. Karibu La Famasi.
Wakulima ni kama mnavyoona kwa sasa, ni kama kuna outbreak. Wakulima wanalalamika ni kama kuna vitu zinawatembelea, vitu vidogo vidogo havionekani, tunaziita lola. Sijui kwa lugha yako unaita nini? Mimi naita oywech. They can make you uncomfortable. Uko na kuku mzuri kama huyu, I call it Pekin breed. Inakaa maridadi sana especially kwa boma. Apart from kuwa maridadi, unaelewa hii ni supu kama kawaida. Sasa zingine ukulima inaweza kuwa na changamoto zake, kuwa na wadudu vidogo vidogo ambao wanasumbua na inaleta discomfort, inafanya nyumba haikaliki, nyumba inakosa kuwa na starehe. So wakulima msiteseke, ni vyema mjue kwamba wadudu hawa wanaweza kuwa controlled, wanaweza kuwa contained, wanaweza kuulika. Kuna madawa mbalimbali, madawa aina mbalimbali, madawa ni mingi, lakini kuna zile hazifanyi kazi. Najua unajua ni madawa gani umeweka. Kuna zile ziko in powdery form, in liquid form, lakini kuna zile fake hazifanyi kazi. Mkulima, hapa La Famasi tutawapa jawabu na tutawapa namna ya kutumia haya madawa ili muweze kuangamiza hawa wadudu ambao wanakosesha mtu starehe anapoendelea na pilkapilka zake za kila siku za ukulima. Tuko na varieties ya zile madawa ambazo zitawasaidia kucontrol hizi malola, hizi vidudu vidogo vidogo, mnavielewa eh? Uko tu hivi, uko za hapa. Mambo gani hii tena imeanguka? Oh. Hii muda tu imetaga. So hao wadudu wako saizi kwa wingi tena sana katika nyumba ya kuku. Kuna wauni huwa wanakuwa na kuku kwa nyumba, chumba cha kulala unaweka kuku pale. Lola zitakufanya mazee ukose kulala vizuri, na hata ukienda kazini utashinda yani huoni. Uko na dawa ambayo tutakupa kama mkulima na utaweza kutumia kwa chumba cha kuku, sehemu pale unafuga kuku, utanyunyiza na watakuwa controlled. Kuna dawa ya unga na kuna dawa ya maji. Hizi zote zinatumika kucontrol lola au hizi vidudu vidogo vidogo zinazosumbua. Na upande wa utumiaji wa dawa wa unga, ningependa kukusihi kama mkulima, wakati unapotumia hii dawa pale mahali kuku anapolalia yai, usingoje kuku atoe vifaranga ama angue vifaranga. Wakati anapolalia pale katika yai, hakikisha umeapply Lola frequently, maybe once in a week, ama wakati anapotoka kwa yai, make sure unanyunyiza nyunyiza hapo the surroundings. Na pia if at all already kuna Lola, make sure on the walking space, unaona pale mahali unatembelea sana sana, make sure unanyunyiza pale hiyo dawa ya Lola. Haya, kumbuka pia kuna hii ya maji. Hii ya maji sasa unaweza nyunyiza kwa chumba au kwa chumba cha kuku. You can spray every walking space within kwa chumba cha kuku. Ukifanya vile angalau utakuwa umeminimize na pia utakuwa umeua hao wadudu. Kumbuka hao wadudu they normally zinaongezeka mida inavyoenda na kuna yai, so if you spray frequently, usispray mara moja, make sure una spray kila wakati na utakuwa umecontrol Lola na utaendelea na ukulima wako bila tatizo, bila discomfort, bila. Sawa. Keep it locked. Healthy farmer, happy farmer. Karibu La Famasi.
La Famasi.
What a blessing.
Karibu La Famasi, mpandaji. Karibu La Famasi, mfugaji. Ukitaka bidhaa zenye chapa